Kwa baraza la mawaziri ya Uhuru Kenyatta kama cabinet secretary anawakilisha chama ndani ya cabinet. Nimeona safari kadhaa zimetembewa nje ya nchi kufanya benchmarking vile chama inaundangwa ndio chama isikufe baada ya miaka 5. Na hii report finding observations and recommendations from the benchmarking trips, sijui ni kwa nini haijasaidia chama hii yetu ya Jubilee, inaendelea ikififia kila siku. Na mimi nataka kuongea. I want to tell these people who are trying to encourage themselves with maneno na analysis za kisiasa ambazo hazina misingi, muache. Nimeona leo kwa magazeti wanasema ati William Ruto ameishi Kiambu na Mlima Kenya akifanya maharambee na kwenda makanisani, lakini walikuwa karibu 50-50 na chama ya Jubilee. Nikauliza, hii chama ya Jubilee haiwezi ikatoshana nguvu na chama ya UDA, kwa sababu sisi Jubilee tulishikana kabla ya uchaguzi ya 2017, tukaungana zaidi ya vyama 7 mpaka marehemu Kalembe Ndile alikuwa ametupatia kura yake. Na hii chama is a ruling party. Chama iko na rais, iko na wabunge wengi, maseneta wengi, governors na ma MCA. Ile pesa tunalipa kwa chama ya Jubilee si pesa kidogo, ni mamilioni ya pesa ile inaenda kila mwezi kwa chama ya Jubilee. What is ailing Jubilee Party and why is the performance of Jubilee Party continually doing so badly? Shida ni moja. In a process where you do not walk with the people, you walk alone. Siku moja utaangalia nyuma ukute no people. Chama ya Jubilee tumeinyang'anywa, ikakuwa hii chama iko ndani ya maofisi za Jubilee. Na mimi nataka kuongea. Angalia impeachment zote zimekuwa za magovernors ama mahali MCAs wanapigana wakifanya kitu inaitwa impeachment za majority leaders, utakuta ziko ndani ya Mlima Kenya. Nilisikia kulikuwa na impeachment ya governor hapa, ndugu yangu Raphael Tuju, unajua ile iliendelea na vile hata mlimpeach majority leader, hii yote ilifanywa kwa chama ya Jubilee. Governor Waiguru amekuwa impeached sijui mara ngapi. Vita zile zimekuwa za MCAs kwa County Assembly ya Kirinyaga, yote imekuwa ikiwa mvurutano katikati ya viongozi wa chama ya Jubilee na Secretary General rafiki yangu Raphael Tuju. Kaunti ya Kiambu haina governor. Angalia hawa ma MCAs vile walikimbizwa wakiambiwa ni mpaka governor Waititu waondolewe. Shida ya County Assembly ya Kiambu yote ilikuwa ndani ya chama ya Jubilee. Toka hapo uende kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi haina governor. Angalia vile MCAs wameishi vita. Kila wakati wako na impeachment, leader of majority, committee chairs, barua zimeandikwa, fanya hii, fanya ile nyingine. We have a problem in our party, and that problem, I do not think we are going to redeem Jubilee Party, redeem a referendum and prepare for the forthcoming general election in the year 2022. We have wasted a lot of time, and from where me I sit, I'm putting my party Jubilee on notice that nikiona hii merikebu yenu inaenda kuanguka, watu yangu ya Laikipia wameniambia, mama, kuwa mwanamke mwelevu, usikubali tuingie ndani ya bahari zote. Mimi nimesema vizuri sana. Niliongea nikasema chama ya maneno ya Kiambaa, may the best candidate win. Mimi sikuwa na kura, lakini nilikataa kwenda Kiambaa kwa sababu shida zile ziko ndani ya Jubilee wamekataa tuzizungumzie na ziandaliwe. And I gave my goodwill to my president Uhuru Kenyatta by supporting this government. Lakini ukiangalia uone priorities za miradi mashinani, mimi Laikipia nimekuwa nyuma yako, nilikuomba barabara ya Nanyuki Rumuruti, ulininyima. Mimi naona Ukur Yatani amejipatia barabara moja Marsabit worth 1.2 billion kwa sababu yeye ndiye Mkenya zaidi ya wale watu wengine. Chama ya Jubilee, baraza la mawaziri lile tuko nayo, wao ni wanasiasa. Magazeti leo inatuambia Uhuru ako na miezi kadhaa ya kufanya kazi na cabinet ikiwa iko mzima, full cabinet. Because the moment power was taken Representatives in the parliament ilichukuliwa ikapelekwa kwa executive arm. Ndio unakuta ma ministers wetu, ma PSs wetu wanadharau raia na wanadharau wabunge kama kitu ambao haina maana. Ukiita hawa mawaziri kwa bunge, vichwa vyao ni ngumu kuliko karai ya chapati, anakuona kama mtu ambaye hana maana. And that is why me I'm saying, with BBI or no BBI, parliament we must resume to parliamentary system of governance. Tunataka wabunge wao ndio watakuwa katika baraza la mawaziri. Mtu ameomba kura ukiwa waziri wa maji, ukikuja mashinani na ukiona mbunge mwenzako utampatia heshima bila madharau. Vile ilivyo Rais Kenyatta, angalia baraza lako la mawaziri, waangalie bila kuwataja majina, unawajua. Iko siku ulisema watu wanafanya siasa, nikakuunga mkono, nikakuambia wewe minister wako wa interior na minister wa health walikuwa wanazurura Kenya mzima wakitumia janga la corona kufanya campaign. Sasa wakati imefika, hii mimba ya cabinet that has been politicking haiwezi kafichika tena. Saa hii mtu azae mtoto yake tuone babake ni nani. Na wale watu wameangusha baraza, wale wameangusha chama ya Jubilee, it is the executive led by the cabinet secretaries who are in this government because they refuse to work with the legislative arm. Ninyi mnaona wabunge ni bure. Tukikuja maofisi zenu wao unasema huku ajiliwa kazi uone wabunge. PS akikuja mashinani kama nasikianga ati Laikipia tuko na PS, mimi sijai muona. Hatusikii joto ya kukua na PS. Tulikuwa na cabinet secretary tulinyang'anywa. Rais wetu aliona ni vizuri apeane Nyeri. Nyeri wako na bendera ya Mshero, wameongezwa ingine ya cabinet secretary anaitwa Mutahi Kagwe. Tumekuwa na chairman mmoja wa Public Service Commission anaitwa Bwana Kirogo, na alishaaga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Mimi najua Uhuru Kenyatta, hata saa hii watu wamekuwa wakikuchezea na kukudanganya. Hiyo kiti rudishia watu wa Laikipia, ilikuwa yetu. So Mr. President, the person to blame, we the members of parliament, MCAs and governors, we have been paying our dues faithfully to this government and to this party inaitwa Jubilee. You cannot make a mistake ukosane na vijana wako. Ati leo iko kelele kwa sababu mbunge mmoja anakutusi, unapindua mgongo kama baba yetu, unatuachia mafisi tukule kwa sababu kuna mmoja wetu amekutusi. Mlima Kenya tulipoonyeshwa na serikali mgongo, ndio unakuta ndugu zangu walihama kitambo, wako kwa wheelbarrow. Na ile shida iko, it is because we as the people's representatives, we are adamant. The culture of the executive arm is to look down on the judiciary and look down on the legislative arm. Ikifika hapo, si unasukuma sera zako polepole, utakuta mradi wa serikali iko CS, iko PS, iko county commissioner, iko chief, hakuna mwanasiasa hata mmoja. Ati mwanasiasa akikuja, mradi ni ya Uhuru na ni ya rais, na mradi ya rais hatufai kudandia. Pesa si ya rais, pesa ni ya Kenya na miradi ni yetu sisi zote. Raia aliyetupatia kura ni nyinyi, mlitupatia kura debe 6 siku ya uchaguzi, na hakuna debe iliyo na nguvu kuliko nyile nyingine. Na raia hana haja kujua nani alileta mradi. Raia ako na haja kuona maendeleo mashinani and they see their problems solved and solved in finality, bila kufanya miradi.